The same thing na daughter. Mamama wanaona daughter wao hizo upuzi zenye wanafanya.
The Big time. Big time.
Buda haezi ona. Na the worst part ni mama ajaribu kuambia buda chenye huyo daughter wake anafanya.
Ati wambia wewe achana na wasichana wangu. But that's how you okay, acha niseme.
Hadi huwezi kuja unaanza kuniambia
But they used to do the same thing. We would even tell my mom, ah, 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 ah. Hebu go slow on this man. Wewe tutakurudisha kwenyu na tupewe change. Hata mkanayo nini. Sisi tutakaa naye.
Daughter wako na kureplace clean.
So she would like look at it and be like, these girls are doing the same thing. Like she gets it, anaiona.
Na saizi unajua sasa mzae imefika point hauko interesting venye ulikuwa. Unapata?
So to drama nataka utu tu fresh tunakuja tu.
Hauko ni too fresh. So meaning akona tudem tu pia huku nje, alafu na kadota kake.
Ehe.
Daughter wake ni wa kufunikia sasa.
Anaishi vizuri na chaos.
Ha?
Daughter wake ni wa kufunikia.
Huu daughter wake ni wa kumkumbusha, kumbe wanawake ni humans.
Be on your toes.
Sasa juu in fact juu ya daughter wake ana treat tu baby girls tu vizuri huku nje.
Vizuri bana.
Kwanza akipata kasichana kadogo hivi
Na unajua that thing is making a lot of sense juu unapatanga wase wakiwa na uto tudem ndio anapigia daughter wake simu. "Baby girl, what do you want? What does daddy bring you?"
Nimesikia mnapendaga hizi, eh? Can I get you this? We, kumbe ni demu wake amemshow.
Hiyo.
Anamtreat vizuri venye.
Unajua umesema hivyo nikakumbuka kasuri.
It's so, wacha ni kuinterrupt. It's so kwa sababu pia ni au the daughters ndio wao hujua their dads are cheating first.
Yeah. Kwanza.
'Cause wana.
Son si hata hatujuagi hiyo shit.
Sana hata ako huko hata akumbuki shit kama hiyo.
So you know, in fact it's not that hata it's wrong. Some of these things you can't even avoid. Ni ile tu chenye umempatia, hiyo ndo chenye huyu mtu hii anaenda ku like if you expose a child early, you guide a child early, they are going to succeed early, they are going to develop earlier than those who are not guided and those who are not exposed. But in long term, these people who experience and expose themselves, then they mature.
Earlier.
No, they mature later, but purely. Yani ni sustainable.
Haitakuwa yeah.
Ah.
It's from raw experiences.
Makes a lot of sense there, yeah.
So in the case ukiileta sasa in raising a child, kama tuseme uko na do, meaning you are giving this child a safe environment. This child is going to succeed earlier, both mentally and emotionally. The things you've exposed this child to, hizo ni vitu huko ready for. Because wewe kama if you are rich enough to expose your daughter to flight transportation, your daughter is going to go to someone who's going to be transporting her business.
Wewe sasa.
Unaona? Because they are going to go for something above you.
Yeah.
Because you are the target. You are the window standard.
Wewe ni standard. Yeah.
Now your daughter going for someone above you. Hii ndio ile time budo umetoa gano unataka kwenda kuchapa mtu.
Mpata pia yeye ako na AK47.
Budo unakalishwa chini, unaambiwa karibu kaa. Unaenda kukaa kwa kiti, budo umechapwa kofi kwanza ile ya kisoko pa chini.
Ni nini mzee?
Ni nini unakuja na fujo hivyo? Unajua hii ni nyumba ya nani umeingia? Inabidi ni daughter wako anakutetea na ulikuwa umadwe.
It's true, it's true, it's true.
Ah.
But then that's the worst thing about it. Like as in, ukipata mtu maskini, mtoto wake hata kuwa successful mapema, si ndio? Hata kuwa successful later. But huyo mtoto hataenda kwa kitu huyu mtu maskini haezi manage. Unajua, in fact huyu mtoto wake akiendea mtu mrich, huyu mtu maskini hiyo ndio kitu anataka.
Na unajua it is partly why we, let me talk about pande yetu Central. It is partly why Central marriages are not working. Kwa sababu unaona hiyo aspect unasema ya mtoi wako, we ni standard kwake. Remember, we umeng'ang'ana kumake hiyo standard umeng'ang'ana. But imagine kuna mtu hiyo standard yako ndio maskini kwake. That is the person yenye mdemu wako anakuletea.
Ndio mtoto wako anaendea, yes.
Bro, so What happened to our side is that marriages became more transactional.
Transactional.
As they should.
Bro, no, they shouldn't.
Yes. Yeah, marriage should be very transactional.
I will tell you why. I will tell you why. Transactional from the point of we are seeing value, not quantity, quality. As in, mtu umemraise ako na ideals gani? Unapata? So hata akienda kwa msee, kuna exchange ya kitu. Sasa tu tuna exchange mwili na pesa.
Oh.
Yeah, because sasa kwetu dem anaweza kuwa na ruracio zimefuatana, bro. Anatoka kwa hii anaenda ruracio inakaa mkwao, ana break it, anaingia kwa ingine, ruracio inakaa mkwao, ni do tu mna exchange. But initially the main concept of that practice was mkiachana kwenu si mliletewa gifts and tokens, you return it.
You return.
Si ati mnakaa nazo, you return it. That's why we document hizo vitu zote.
Saizi hiyo hakuna.
Ah, bra.
Bra.
Kwa nani?
Are you?
Mnaandikanga?
Unamrudisha kwao, unapatiwa sistake ama unapatiwa
Hata
What?
hizo vitu
Uh-huh. You're
from the same.
Ama wakulipe, eh.
kidding.
So that is justice kwenu.
Hey, that's just.
Hiyo sisi yetu ni hivyo, like as in no wonder yani dem akiolewa kurudi kwao ni aibu.
Ni ngumu, bro.
Ni aibu big time. Unamwendea buda pale, unarudi kwanza, unaenda unamshukisha kwao. Madhe.
Nipatie mwingine.
Ndio hii kitu yako sasa, mko na option nyingine ama mnanilipa?
Hebu toa wote.
Hey. Hey. What?
You gave me a faulty product. Align.
Weka wote.
Mulisema ako na anti yake mdogo, mweke.
Hata ule wa wheelchair leta hapo, bwana.
Eh? This is about responsibility. This has nothing to do with love. Mi nikileta hizo mahari sikuziletea ati juu ya love.
Mm-mm.
It was a responsibility.
So your failure in you not being responsible inafiliwa mpaka kwenu.
Being as a woman, hiyo ni kwenu yote. Mamako kwanza, mamako ndio failure.
And to guide you in Luo culture, there's nothing like cousin. Your sister is your cousin is your sister.
Yes.
It can fall if you have a younger sister ama if you
Anyway.
Mnaenda extended sasa.
What?
Walai inasongwa tu.
Unaenda uncle.
Wongo.
So mwenye
We don't have a cousin Java.
Like hakuna like
mtu wa kuchagua is the man. Yeye ndio ataenda aseme sitaki.
Bro,
Kwani?
Nipatie ni do, sitaki.
unaweza panga sister zako aseme, "E, mko na uncles kwenu? Hebu walete wote."
Hey.
Hii stock si mzuri.
Ibel.
Ah, hey, that's nice.
Nataka batch.
Sijai jua hiyo. This is my first time kuhear
Wow.
Ah, zizi.
something like that.
Amuko lakini
Kama sahi, I'm in a certain dilemma. I don't know if to call the step sister to my mom auntie
eh?
or should I call her my in-law?
She's married to
She's married to my cousin.
the sister to your mom.
Wait.
Step sister to my mom.
Step sister to your mom is married to your cousin.
Ati mwite step aunt.
So huwezi mwita auntie, step auntie. Sasa utamwita cousin in law.
Ama mwite bro tu, acha kucomplicate mambo.
Cousin in law auntie.
What normally happens? What normally happens if your mother is married, if I marry from a certain community, certain area, I'm entitled to bring women from that area to our home.
Cousin in law auntie.
So yeye ataenda alete ma cousins wakuje huko wote waolewe this side.
In what way? Wakuje wawe huku kwenu.
And that's what happened to.
Huku kwenu.
So like right now I can't tell. Am I to call her
Auntie or your cousin in law.
Yeah. Noma bro.
But you know, come to think of it, I think mi kitu naweza sema, I think for Kikuyu itakuwa the same thing, but it has happened before.
But nyinyi si makuzo mnakulana ka kitu nyingine haiko.
Wachana part ya kuzo, nasema that in the marriage thing.
Ni wapi makuzo akulani?
Kwa Wakikuyu nyinyi yenu imezidi.
Hapana, ni
Hapana.
Nyinyi yenu mpaka mko
wapi?
Hata
na rule
Wapi
Wakisii si Wakuzo
ya
hawakulani?
wanakulana.
kufichana zizi.
Ah, sasa amekataa.
No, let me tell you one thing. If you want the community to forget your name, try that.
Shame.
For us, it's like, hiyo, it's better niletewe mtoto kwa nyumba kushinda hiyo. It doesn't mean it doesn't happen from outside than do that.
Oh, you'd rather get a child from somebody, but not
Hata it's not a normalized thing hata sisi kwetu.
Na hiyo ina make sense bana.
It's not normal, yeah.
Nilikuwa na maneiba wa Kisii manze, huyu mdem alikuwa anagawia watu, bro.
Ah.
Si kwao bro, nyinyi unataka.
Ah, what?
Sawa, chukua.
Ah.
Bora si kwao.
Uongo.
Kweli.
Lakini afu pia ni nyinyi wa Kikuyu.
Ah, but kuna
Hapana, huyo alikuwa
Nothing, siku moja watu 10 hivi ndio mumtosheleze.
but ni possible Wakikuyu. Ni ukweli.
Sasa sisi mimi sikukuwa hapo bro, usiniweke.
Si ulisema buda si umepeana tu experience ya
Hapana.
Nimesema neighbor.
mali ulikuwa baiko ni nini?
But si, na najua je huyo dem alikuwa nagawa.
Nimesema neighbor bro. Wewe.
Ulikuwa kwa list.
Si nilikuwa na mabeste wangu, kwani kwako
Ulikuwa kwa list.
Ah, mabeshtezi.
ananipigia story? Mbona mnaniekelea?
Ah, mabeste.
Ni nini unaruka sasa
Mbona mnaniforce bro?
No, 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 asking for a friend.
Mbona mnaniforce?
Dizo, asking for a friend.
Baiko anakuwaga na hizo mingi
Mbona
Sasa
za.
mnaniforce bwana?
anajifanya sie na handball ni yake.
Ah, hakuna, mimi sikuenda.
Na tunajua for a fact.
Wewe mwenye ulisimama kwa basi mpaka Kilifi ama ndio Malindi?
Hamnilazimishi. Heri nisimame kwa basi nisipewe ya bure.
Sivyo Dizo, tuongee ukweli. Wakikuyu hawajaona nyashi ya nini ya Mkisii.
Ya Mkisii.
Amezoea kuona flat screens nyuma.
Na kabati juu ya stool
Si anakimbia huko ndani.
Hapana.
amezoea kuona
Thank
Sasa
kifua.
you. Big titties pekee hajaona kitu iko na small nini na big nyash.
hakuna haja ya kuona nyash yenye imeshikwa na kila mtu. Mimi hiyo sitafanya.
Ah!
Lakini huyo dem alikuwa na haga manze.
Si ndio? Unataka kitu nashikilia hivi kaa stool. So no wonder uko like hii kitu kumbe inaweza grow. Kwetu tu ni
Buda, huyo dem mimi hakuna kitu ilikuwa inanifurahisha kama kumwangalia tu akifua nguo.
Akibend tu. Huyo dem alikuwa anagawa huyo.
ina shape tu. Galababo like din din din
Huyo
Not even
din din.
dem mwenye kwa kugawia huyo.
sasa hakuwa ananigawia.
That's a story.
Alikuwa neighbor yangu, fence yetu ilikuwa chain link.
Story.
Mi
Na ulikuwa unapenda venye anaosha nguo.
kwani nitakosa kupenda ama
Ah.
Lakini hakukugawia, aligawia watu wengine.
sikugawia. Waligawia.
Jaban. These and other stories, Jaban.
Nilifika kaa nimechelewa. Nilifika kaa ashaenda. Wacha niseme hivyo.
Lakini ulikuwa una enjoy ukiona kifua huko.
Kwani nitaacha kuenjoy?
Si kifua, hata matako.
Ah, akifua.
Kifua alikuwa amezoea. Oh, akifua, oh,
Hapana.
Ako tu pale tu
akifua.
Ndio nasema kwani sikuwa ni enjoy.
hivi.
Si tunauliza yani ulikuwa una enjoy lakini hukuonja.
Ah, lakini unajuaje? Lakini anajuaje alikuwa anagawa?
Sikuwa bro, nimewaambia sikufikiwa.
Ah, story tu.
Oh, kuna
Sikufikiwa.
you are
Time
Ulikuwa na line.
low on the pecking order.
alifika chance yake ya kunini wakahama.
Ndio hiyo walikuwa wanakujanga wanakaa for 3 months alafu wanaishia.
Ah.
So mimi the third month
Abana kuja during holidays.
Hakuna season iliwahi kufikia.
manze sikufikiwa bwana.
Must be terrible.
Ai.
Must be terrible.
Niliponea, acha niseme hivyo tu.
Must be terrible.
Juu naonanga effect yenye alikuwa nayo kwa wenye waligawiwa na si mzuri. Siwezi taka kufika hapo.
Oui.
Ni kama gift tu.
Ah. Don't worry, utafikiwa tu in time. In due time.
Unajua mi I can actually try and understand gift kwa sababu maybe kuna kitu ashaipewa, and the mere thought that he would never feel something like that again was enough to make him cut off his balls. That's what I am thinking.
Alipo nini?
Because mimi nishaienda kushika haga ingine man, mpaka hiyo haga mpaka wa leo inakuanga tu kwa vidole zangu.
Iko na print.
Muscle memory. Unasema
Ilifanya butt print kwa vidole.
Hiyo ndio SI unit sasa.
Bro, na nilikuwa maji. Na si maji ati I know what I am doing.
Ah.
Maji ya autopilot. Mimi nilikuwa nabebwa tu nikifly juu ya watu.
lakini unakumbuka hiyo haga.
Lakini nakumbuka tu nilishika hivi haga nikakuwa sober niko, What the fuck is this?
Alinotice alishika kangumu. Ilikuwa hardcore.
Haikuwa hard, it was ushaishi. How can I explain it? Plasticine, bro. It's not plasticine, hii generic.
Kai.
Yeah, exactly. Thanks. Inarudi.
Sponge.
Bro, uko sure ukushika nguo, man. Unajua siku hizi kuna manguo wanavaa.
Sikushika. Bro, alikuwa
So sponge ni kama pillow hii nimeshika ama sponge soft.
soft.
Something squishy.
Not even squishy, man.
Something No, like a squishy ball, right?
It is,
Yes.
Wewe si wacha describe haga yake.
I'm telling you.
Sina mimi nataka kufina.
See, let me
I'm trying to be
Kwani uliona karembo?
Wacha describe haga.
Si Baiko ndio alifeel.
Mbona unaniforce?
nataka
Oh.
Wewe unataka kuniforce standard za Wakikuyu?
unajua amesema pillow.
Oh, unataka kumforce haga yako.
Wewe unachukua experience ya
Wacha
Sikia,
Baiko bana.
aseme yake.
Hapana.
Wacha aseme yake.
Hiyo matako.
Wewe wacha hizo, hata unataka kusikia squishiness.
Mimi nataka
Wewe tunajua unapenda haga pia, so uko hapo, wacha hizo.
cheki, si tuache tusikize basi. Si wacha, mimi nataka kusikiza.
Uko jealous, uko jealous
Unajua
Yeah.
na za maswali.
Wacha nisikie hii standard.
kuna venye unaendanga unaambia msee nitengenezee nini ya steering, cover ya steering. Sasa kuna msee ameperfect hiyo art mpaka nakuambia ekelea vidole zako hapo. Na kutengenezea steering yenye ukishika tu hivi, by the way hii steering imetengenezewa mikono zangu. Buda nishika hiyo haga hivi ni kama hiyo matako ilikuwa imetengenezewa mkono zangu.
Ilikuwa msalimiane hivi.
Iliingia tu. Hata wacha grip bro.
Hakuna hata usikii kufinya huko tu, bro. Huko tu. Bro, it is nice.
It aligned with the hand.
Sasa makosa ingine sasa pia.
Makosa.
Si mimi nilikuwa nimekuja naye.
Makosa.
Ni mwenye amekuja naye anaona tunafanya hivi. Najua ni birthday yangu, ananiambia tu endelea tu.
Oh Lord.
Buda, siwezi kumbuka hata uso mi, lakini nakumbuka tu nilishika kitu nikajua.
Maybe uso.
Uliitwa threesome na huko unajua.
Maybe uso ilikuwa personal but hutaki kusema.
I really don't even, I was drunk.
Uliitwa threesome ukakataa.
Sijui kama niliitwa. I regret that.
Uliitwa, bro.
Ndio nasemanga I believe in time travel, juu kama niliitwa najua kuna kofi yangu mahali na ningojea tu.
Ah, hazirudiagi hiyo, ilienda. Saizi utakuwa mzee sana kuitwa threesome.
Nitapigiwa hiyo time.
Ile time walikuona we ni mdogo mdogo.
To be honest, that was something. That was something. Let me say that. Na Gift, I understand mbona unaweza kuwa hata juu hiyo time nilikuwa nafikiria nikate mkono yangu nisiwaishi kama tako ingine kama si hiyo.
Imeka momento.
Mimi I think ni matiti nimeishika yenye ilikuwa hivyo.
Ikaingia tu.
Yani ili wacha tu.
Unasikia mpaka tarumbeta za mbinguni zinapiga.
We hakuna Hakuna time niliacha kuzishika, by the way.
Ilikuwa perfect fit.
Hakuna hadi akimaliza, hadi alikuwa akivaa, alafu alikuwa
Ah, kiwete.
hiyo time
Kwa wheelchair.
Unajua hawa viwete, by the way, wanakuwaga na some features zenye zinakuwaga surprisingly very very well formed, but anyway,
This is coming from reference. Watu wamekula viwete.
Kwa kitanda Unafanya tu.
No, hakuwa kiwete. Alikuwa kwanza mkubwa wangu, na hiyo time it was so interesting for me, yani hata tungekuwa in public angenikubalia naweza ingiza mkono hivi.
Kiwete ama?
Yeah, oh,
Akiwa kwa wheelchair. Oh.
Sasa zingine nataka kwenda kumshika hivi, lakini juu mi ni Kinuthia naogopa naweza mshika akatae.
Anachukua mkono.
Anajua anashika tu mkono wangu, vuta, nilikuwa nasikia gafiti.
Na uko nje.
Ndizo ako na huo dem.
Nilikuwa naingiza tu hivi.
Amelala hata anafanya kamkono hivi. Anaendelea kulala.
Yeah.
Ulikuwa unalala aje na udem?
Kiaje?
As in- You are the one being spooned.
Spooning, bro. Mi by the way, Mi nilikuwa na spoon.
Unaspuniwa ama unamspoon?
Mi unajua for the longest sikuwa najua.
Hapana, Unaspuniwa ama
No, I was spooning. I was spooning for the longest. Sikuwa najua hadi ukilala na dem kila mtu anaweza lala kivyake.
Ah, ah, ah.
Mi nilikuwa na feel ni offended sana, yani ati tukilala dem atan niko buda, mi ni wale dem alikuwa naamka unafanya hivi kwanza, yani damu ziflow, mkono umekufa ganzi.
Teddy bear.
Ameshinda amelalia mkono.
Nilikuwa naogopa naweza toa mkono hivi ninyimwe.
Hataki kuachilia.
Afadhali damu ikose kuflow.
Asichange mind. Asichange mind, buda.
You do what you need to do, bro.
Emotional damage ilianza mapema.
Me, I was a dildo for the longest. What are you saying? I think my whole entire campus life, I was a dildo.
Emotional damage.
Mimi sikuwa nataka kukosea msichana.
In case tu.
Dem anaweza change tu mind hivi akuwe, he, you know what, I'm not feeling like it.
We are
Sorry. Sorry,
Kinuthia on the call, bro. Nilikuwaga hapo.
Sitakuchekelea.
Guys,
Sitakuchekelea.
Ah, man.
Unajua tunakuchekelea kwa sababu tunaelewa.
Aki emotional damage ya Tizo.
Na ukiangalia sana sana wanaume hawacheki.
Maspooners. Wanaume wengi wamekufa ganzi hapa.
Ukiangalia.
Okay.
Watu wanaogopa unaweza shika vibaya hivi uambie
Umeguza watu mahali.
Wanaume hawacheki hata kidogo.
Hakuna mtu amedescribe spoon as accurately as Unaifanya ndio usinyime.
So you know.
Bro, si ati unataka.
Usinyime.
Guy.
It's not pure. And you see, sasa hutaki afikirie kitu, kuna ganzi.
You guys are
At the same time, you don't want to act like you're weak, you can't handle her weight.
Ati you can't handle her weight.
Muko pamoja.
So mazee unapata ganzi, vidole zinakufa. Hey, just unaamka tu, hey.
Let me go to the loo.
By the way, let me tell, let's be honest about it. That Position is very uncomfortable.
As fuck.
Absolutely.
Very anaamka amesweat, so you are both sweating, and then sasa imesweat kwa mkono na neck yake imesweat.
For not women.
Sasa like, why?
Manywele zimeshinda zikikudunga.
Nywele sijui inanuka nini.
No, if people are, no, if people are to be honest, like mkisha smash sasa na sweat hit.
Buda umemshikilia hivi.
By the way.
Hey, soka kidogo. Hey, hey. Mpulize kila mtu ndio sasa unataka nadai. Siwe niguze hapa, okay sawa. Let's give each other instructions. Let's stop pretending Emil Zanbun nilisoma eti if she didn't lie on my hairy muscular chest.
Guys, this is terrible.
Yeah.
Kasmel kana lazima usonge kando, hiyo smell ipungue. What if the other gender, the other mrengo ile ingine, after that, how is that smell?
Which smell? Tupeleke hapo.
Oyugi, please tell us more. You seem to know more.
I mean, I'm still yet to understand what you're saying, bro.
It's that moment.
It's
Tell us more.
It's that.
quite clear his nose has come across some
It's
Yes, yes.
interesting sense that we need to be aware of.
It has to.
Na
It has to have come.
hey.
nimesikia mrengo ingine, so I am
Mrengo ingine hadi sahi ni official, acha niseme. I think it's that time within the episode, like we talk about that.
Dizo at Dizo.
Bro.
Sorry, makosa.
Bro. Anaitwa producer.
Lakini hata wewe uko na mrengo ingine.
Producer amepotea. Here comes Gift.
Gift anasema aje? Ngoja, ngoja, ngoja.
Acha niwasome kama inaleta shida.
Gift analeta anasema, yani Baiko, you think I can't get babes? Sijasema you can't. Why are you now projecting? You are the same person who gets shocked that I can take a vacation alone. Yani wanaume wanapenda company ya madem. So what do you mean by that, Gift? Sijaelewa hiyo. Alafu hapa anasema you have not seen beauty until you've been around Persian women.
Ati Persian.
Yeah.
That's true.
What does he know about Persian women? Gift, can you please?
No, by the way, Gift, wacha nikubiga hapa. Unajua, like I don't understand these guys who like taking water to the ocean. Like kama unaenda, if you like if you want to travel, if you go to Mombasa, why are you carrying a hoe from Nairobi? I never get it. Ukitoka Mombasa uende Dubai, mbona unabeba kitu hapa? Tibeti Chalo, tumebeba umechukua Dubai. Why you not go there and meet those nice kuna hii economy ya kando which has those Arab nice women.
Unafunguliwa kidogo.
Yes.
Yeah.
Ukitoka Dubai, why are you carrying that thing to Miami where you can meet Mexicano, nini, nini? Like, you see, a lot of people are very, how do I say?
You go with the cuisine that is being presented there.
Yes, why are you carrying water to the ocean? That's my question.
Unajitesa.
Hey, like, you see, the thing is this.
Bure.
A lot of people, if you are going to talk about this promiscuity of people who have money, which is really not their fault because they are being chased. Me, kuna, there's a very, if I may describe the man, he's not fit.
Everybody.
He has a big belly. He maybe has this kind of nice baby face brownie like this that chicks love, but he's not like the epitome of your physical. Like those ones, the women tell us they want. But this guy showed me in his inbox and I was ashamed of myself. There are women that I've looked at.
Standard zako ziko chini.
Actually, some of them are my, I have a bit, I have like 10,000 people on my Facebook. And some of the people are sending this guy bodies in bikinis and what, look at me, can give you the best time of your life. It's chicks that are there just doing normal work. Ni secretary pali fulani.
Na ni warembo.
No, hey, they're hot. Alafu the thing is, there's an economy up undercover. See these loud chicks who are deformed and whatnot. There's an economy. They're like from 19 to like 24. Alafu some of them are not even from poor backgrounds. Ni watu wenye hawana disposable income. But they realize this guy, if I call him right now, he can send me 30K right now. I don't care which family you come from, but if somebody can just send you 30K every time you call them,
Ni hivyo.
chicks in the upper middle class are doing this thing.
Yeah, true. True, true.
Hey, they're the chicks, like, and you meet them, you can tell who you are. She's not past the streets. Even the bare courtesy, which is on the table that she can afford for herself.
Kama huku come prepared, you're fucked.
Yeah.
Because she can have her buying a wine of 10K. I don't care. But there's a guy who says 30,000, just go have some lunch, baby. I'll see you. Njuguna is coming in the car. So to Wilson, yes, I'm in Mombasa right now, baby. I'm sorry, I had some business to do. There are these entrepreneurs who are doing this import, export. I just had a small look in and I realized, make money, stop pretending.
It's true. At standards.
And I'm telling you, there's that thing of just looking around and saying, let me just take this ugly woman.
Standards for.
We have kids and we live a normal life. But if you have any kind of ambition, you are not going to be left.
Bruh.
Because there are women who've just branded themselves. I'm shocked. Some of them, like, they're not stupid. They're not from poor families. They're not, they're like, the chick can talk like, hey, hata kuna ka degree. She's worked some bank somewhere for 4 months, for 5 years. Came out, then some one guy just told her, well, what are you doing? Then now she just leaves. Her job is, this guy comes, she sucks his dick.
True.
And she gets the money.
And she a lot.
Actually, it's happening in the day, a lot of it.
Yeah.
I read one story on the, there's a book, Kenyan whatever, writer.
Basically, their jobs can't afford them.
Yes.
There are men out here, right? You see the amount of wash wash we do alone. These guys were wash wash, in Cairo, these types. They are making those chicks like, they say, why am I at this job? In one weekend, she's gone somewhere, got fucked for maybe 1.5 rounds, total like 6 minutes. Then she came back with 50 G's. One weekend, 50 G's.
Yeah.
You think you can compete with that? And that's one guy who performed below par. So she didn't even work for it, really. It's like, okay, he's fine. He smells nice. I don't care. 50 G's. And then she'll call and say, I'm late on my rent. And the guy will say, send rent for 2 months. Like I've seen that and I thought it was rare. Then I realized it's not. There's one guy who's doing like that to 10 chicks. Oops.
Sorry, sorry.
Yeah.
There's one guy doing that to 10 chicks.
Yeah.
So a lot of us normal guys, they just looking.
Unasangaa.
Acha nidinye kitu weekend. Tuachane tu. This is just a waste of money. I don't have the money. It is as simple as that.
Yeah.
And even a lot of people don't know. A lot of these normal chicks you call normal chicks here are getting dicked down more than those chicks.
Bro.
Because her, to get her to come fuck you is like 50K. Like, how many people can just say, okay, here is 50K, come fuck? How many?
Very few.
Like in a month, you spent 100 G's on a chick. Rent, shopping, or you went for a pedicure, me and my girls are here. Like I thought it was a joke, but you see, a guys, there's so many guys, he can't give you a K, but he can give a chick on pap 60, 50, 30, you know. Na hizo pesa, if you have that kind of access, na dem anakaa smart, huwezi jua kama hata vile anaongea, the way unajua huyu mdem hata alisomanga US kidogo.
Hata,
But wase wana afford hapo, unaona kina Cairo ndio sababu Cairo can't believe. You see what he's going through that.
Yeah.
Ameonja hiyo maisha. Like he got some, okay, what he got is the popular cheap one. That's not it. Me, I've seen guys, that chick doesn't even look good. She has fake ass. Kuna dem amekaa, yeye ni 21 na ameiva.
Heartbreak.
Ameiva.
Moto kabisa.
No, I'm telling you, this chick is in USIU. She's lived in Runda half her life. Unamshow.
Hakuna.
Msee anaenda kumchukua hapo hivyo Thursday. First class. You see, by the time people think it's her father's car, kumbe ni hapana. Shukrani amesema, so you're telling me that I can't fuck you because you live in Runda.
Ni best ya babake somewhere.
I have a rental in Runda that I built. I don't even live there. What's wrong with you? Come. Na ukiona huyo dem, you realize. Unajua umepigwa genetic, inaitwanga genetic, is it, ukishinda pesa mingi inaitwanga genetic lottery.
Mix. Lottery.
Yeah, genetic lottery. You just see it. You're just handsome. You're just beautiful. You see, those are the things that people don't put into context. Beautiful people don't work for anything. Do you know that?
Yeah.
Let's be real. I might not them. I'm a stand who works for anything. She can be at a job, but she's there because the guy, the mdosi, the owner of the company, I said, well, hapa. Now he's even in love. He's like trusting I will look after, like she's the eye on the ear on the
On the ground.
On the ground.
ground. Amemshika na huyu so depending on who she is, she's like, "Ah, okay, this guy is super, yeah, mpea watoto wawili. Mi nipe nyumba yangu tu hapo hivo." Like you don't see them.
They're there. They're there.
Anipe nyumba yangu, niko na hawa watoto wawili. He's forgotten about that old wench that he had for a wife. Buda anaenda kwa main juu amerespect mama mzee, anamwambia, "Hey, ni aje? Yeah. Fuck you, don't you know how to suck dick? Fuck off, yeah, shika hii milioni 1 na kama." Anakimbia kwa huyu. He's spending most of the time with this chick. This chick kwanza chomoa some nice chick. Anaanza kumfanyia vitu za social media. Huyu msee anakaa, anaanza kusikia style. Like this game has changed, but people are pretending, oh, no, tafuta pesa, vijana.
Ni kweli. Hapo sitakataa.
Money.
Kama si msupu kwa madem pia tafadhali.
No. Yeah, by the way. Kwanza especially if you're an ugly or average man. Average to ugly, the only argument you have is that you better be rich, famous, have a great body, and maybe you have a big dick and you can fuck like 2 hours. There's some outs.
2 hours hiyo.
Kuna job utapata.
2 hours.
Kuna ai.
2 hours ni wera unatafuta.
Kwanza, let me tell you, if you're an average looking guy who's a body and athletic and you fuck like a fucking
Ah, hizo.
A horse.
maniac.
Umesema kama Putin.
Yes. Let me tell you, unajua ukishapita zingine una
Dizo hiyo umerusha haraka sana.
Venye amepoint tu Putin.
because so dem akitoka anajua, because these days you've seen vijana anajitokeza, madem, kuna madem ma ancient wame collect do, wame nini. Huyu kijana anaona, hapa. Like I've seen this, it's become a common thing. People are still playing it down, but if it vijana na these older chicks, late 30s, 40s, 50s, vijana wako job, because these mamas have money.
Wako job. Yeah.
Okay, they are not many like men, but they are there.
But they're there. Yeah.
Na vijana wana Christmas. When I was living in Umo, kuna kijana hapo Buru hapo alinunuliwa matri na mama. That's I remember if I,
Alikuwa anafanya nini bi?
no, he just
Ati umesema wapi?
Eh?
to, eh?
Unauliza alikuwa anafanya nini?
Gymnastics alipeana hadi aka
No, huyo kijana, you could tell what his job is. He was like a Konkodi wa kuhanga ama cool Konkodi. Naendanga gym, kuna silver, amevaa silver.
Kina Jemu na Kevo.
Si unajua wase? Yeye anajua na kila wakati anakushow, maze nishike huyo mother, maze naweza mpiga kitu.
Waiguru
That's his job.
He understood his
wameweza.
He said no, huyu kijana, he didn't even,
assignment.
Ah.
he wasn't working about all intellectual or sijui I can argue, ana gym, anavaa nguo vile, ana cologne, anuka poa, silver, alafu haircut. He's just a mrembo. Aliingisha demu mwingine box. Box aliwekewa gari hapo Buruburu hapo with all the trimmings.
Wow.
Sasa that's one of the pioneers of that game, by the way, in Uburu over there. Na hata siku hizi hey, mazuri chiki vile nani alikuwa ameninilia. So vijana wakaanza kutokea. Then wamama wale wameiteza do wakajua kuna vijana wanakuanga huko wako game poa na ni wa handsome. Economy form.
That's true, kwa sababu sisi Buru, how it started with the daughters, alafu ikakuja kwa wamama sasa.
Yeah. Wamama. So they started like daughter wa msee ndiye anapea through pass to the mom.
Juu sasa dem
What?
Yes.
akipatishwa ball, bro, juu hatutaki aibu bana. Jamaa si wako kwa level yenu. Mostly sana sana ilikuwa wase wa Jeri huko ndio wanapatia mademu wa Buru ball. Juu msee ako na swag na hizo vitu zote. Sio juu hatutaki aibu. Kijana anaitwa kando, anaambiwa, "Bro, tukufungulie biashara gani? Mtoto wetu akae kwa ile maisha yenye alikuwa anafaa." Yeah. So going back now to sasa the mother anaona, ah, mbona huyu mtu anashinda akienda huku? Kumaanisha huku dick game ni mzuri. Sasa wachana na hiyo biashara, unataka nini ingine?
Shit.
Ah, man.
Kuku kifaranga.
Bro, kuna mdem fulani huko alikuwa na work KQ. Ati huo dem salary yake alikuwa kuja namwagia mtu mmoja. Kijana, huyu jamaa alikuwa anashindaga gym.
We? Chuma tu.
Kula chuma, bro. Unamuona na kamna kavits hivi. Hiyo weekend huyo dem atoki kwa nyumba. Huyo jamaa alifunguliwa biz huko manze, I think akona sasa stall kama tatu zimefuatana. Kubwa kubwa. That is now the life there, bro.
Ah, man.
And you know the worst, the other thing about it, a lot of these women expect those guys to fuck these other chicks. Because anajua, okay, me, okay, I'm like in my mid 40s, sijaiva vile, hata saa zingine akinipiga stick weekend moja, I'm sore for like a week, wacha itulie. And this guy now, he has money. So the younglings, this mother's daughter's age mates, hao ndio anadishi. I'm telling you, it's an economy.
What?
Juu sasa yeye pesa ile nagana hapa sasa nadishi nado Na tudem pia.
Anakula nao wengine.
Si ukienda the perfect place to see this happen is Lang'ata and Buru. It's the most beautiful thing you've ever seen. Like ni vile, like you see, unaona kidem kinatoka kimama, kimejivalisha, kimejichange, kinaenda gym. Nashanga, what's wrong with this bitch? Why she's like, she's here just talking shit, ni mlevi. Lakini ameona she has to compete with
Ameenda kuinda.
Young.
the guys because she knows I have this guy, I know he's a lazy bum. Really at the bottom anajua hii kimsee other than gym hata akina akili, lakini ananipiga mpaka nasikia kwa forehead.
Bas.
So it's like, ah, okay, sawa. So the negotiation is she says, okay, sawa kidogo, because if you have been like that 1824 place that used to be, ungeona hizo vitu.
1824.
Me 1824 just wars. I just to see wars. Hey, kimama kimekuja kimepaka Benz. Zing. Kumbe amekujia jamaa hapo ndani akuna kadem.
Akiwa na kisichana.
Jamaa kwanza, alafu it was the funniest thing. She'll come hot. Eh, yeah. Then he'll go with her outside. Ukienda huko outside unapata anamwambia, unajua nini? Unaweza enda. Madam, huwezi kuja kuniembarrass hapa. Na kidemu, aki baby, it's not like that. You know, sometimes you do it. Like, what are you doing? Sasa unajua huyo kijana hana pesa, hana nini, but amefikisha huyo madam like mwisho, she can't do anything. Like I find it, I stopped fighting against animalistic instincts. You can't fight that shit. Wewe kama mwanamke, si unajua kuna msee anafikishanga pale anasema, okay, sawa, acha tu niende na huyu, lakini ule msee hata akigeuza tu
Ni hivyo.
akigeuza neck kitu kidogo, mi huyo.
Umekubali polygamy bila kukubali. Uko ile ni sawa tu.
Yeah. Like, yeah, like you know, I'm telling you, like me, I especially, like leave these chicks like in their 30s alone or what, even like 25. Ah, mademu amepitia msee fulani, kazi yake hiyo ni, is a professional. Mimi hata sikuwa najua, ulisikia kisanga yenye wasee wa Naija walikuwa wanaweka cocaine kwa deki.
Kwa pussy bwana. Hey.
Like you see, this chick is like she gets this ridiculous orgasm and high. Like, oh my God, this, if you look at the Niger, he has a hairy back, he's weird a bit, he talks like shit, he doesn't know anything, but yani he has mwili ame
Doesn't even know English well.
but kumbe
Ni ile tu ya kucommunicate tu.
Uko sure si Mkongolese kama mimi?
huyu mzee ameweka huyo dem addiction. Amemweka addiction hata she ajui.
Huyo dem amechizi sasa.
Amechizi.
Proper.
Dem anaenda kwa she has a jobo, maybe she earns 200 250K. Jamaa anafanya, anamfanyisha kazi mbili tatu hivi, dem anakula do, anamwambia, no, just give me 100K, I'll give you 150. So jamaa ameenda amepiga deal na wase wake, amekuja amepea 150. Next round is 500. Oh, and hata said, baby, you know the way you did so well, she just give you 600, you see, yeah, narudi, 750, 800. Next round, hey baby, you know this 5 million.
Ni kupanda tu.
Odem by the
Dem anaenda anachukua, anaweka payslip, anapewa 5 million.
Yeah.
Ina hit kwa account ya Mnaija, ting. Mnaija is like, it's never existed in our life ever, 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 ever.
Unajua familia yake ndio iliokolea Odem.
Eh?
Gani?
Odem wa Coke. Familia yake ndio ilimuokolea.
Acha fala.
Juu alikuwa addicted na wako wanajua kwa addicted to what.
Yes.
Ah, shit.
So
Pia dem ajui.
the guy was deported.
No, you do a blood test. Yeah.
So once the guy was deported, the girl started having withdrawal symptoms.
Yes. So it's like she was
She has never been using drugs na akona withdrawal symptoms.
Yes.
So unajua ilikuwa
So watu wanashangaa how ikaje.
So no, what she thought was like she's heartbroken. That's how they saw the thing. But it's not that she was had withdrawals.
But imekaa sana.
Ni withdrawals.
So unajua, like, you know the bude, she
Kupimwa.
Hata
absorbs things very easily. It's wet all the time.
Mbele mara mingi wanafanyanga toxicology unaipata.
My friend.
Alipimwa wakapata ni coke.
Yeah.
The fuck?
Ikabidi sasa ndo Yeye anasema hajawahi, hajawahi
They actually get.
Na hajui.
na hajui.
Lakini imekuwa
So kwenda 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 mnaija anaweka.
Ndo kuuliza uliza bana, wakapata kumbe Mnaijo alikuwa na lace.
Naija night Nairobi.
Ah, yeah. Wait, but that's messed up by the that's some.
No, the chick thought, you see, every time she was with this guy, and you see an addiction is like you want to run back.
Anafikiria ni mapenzi.
You know, ni ile umechoma, unataka kurudi ka cocaine hivi, ka heroin. You see, in your what your mind is doing is it's giving you a reward.
Oh.
So the reward was this guy. Like every time I'm with this guy, like I lose my mind.
Our sex is outside the chart.
I was like, there's no one. It's like there's some guy she sees and says, "This is my most ideal person." And before I met this guy, this guy gave me some other orgasm. But this guy, like he's taking it to another level. So that guy was like, "Oh, you guys, bana." Ah, mpaka unajua wengine tumerusha mkono. Kumbe watu wameingia kwa biology bana, wanasema hii inaisha.
Must be.
Huyu jamaa.
Kiingie hapo, she gets high, like she, in her brain she can't even, you see, the thing is ile kitu Mills and Boon nimekudescribe yanga.
Gods must be crazy.
Have you ever read a Mills and Boon, the way a woman feels like when she's fucking the guy she really loves or attracted to? Have you read that sequence of events? It's like you're high, like you're this extreme highness. So her, she's already been implanted hata kwa movies ameona hata dem anaguza, yani jamaa anamguza kwa kaskini hivi mpaka unaona magoosebumps zinasimama, like, "Ah, hey, this is the thing."
Manywele zimeamka.
So even she's conditioned by society, hiyo kitu ikitokea, this is the thing.
That's your the legit thing you explain.
This is the thing, na nikiwachilia 5 million is nothing. The love of my life. Si love of my life ya pesa, ile ya genuine, like hardcore attraction. Hey, my friend.
Anyway, tukiwind ati
Lakini watu wa gym wanaonewa sana. Naona Gift anasema, "Growing up I knew of one guy like that in Mombasa."
Yeah.
Uli grow up wapi?
I didn't grow up in Mombasa.
Nikuuliza tu.
But are you sure mlikuwa mnajuana?
I grew up in Coast but not in Mombasa.
Ah, Malindi.
Gift alimea ushago Taita. Yeye hata kumea Mombasa.
Huyu jamaa anasema, huyu jamaa ati alikuwa anaitwa Kibwana Haj.
Ati alikuwa anaitwa?
Kibwana Haj 2007 alikuwa na East na Funcargo because of kukula wa mama wa pesa.
Eh.
What?
That guy had no job but just gym and swimming.
Kuwa kunywa that guy understood the assignment of the system.
Damn, alienda sana aliperform proper.
Ah.
Now kwa system kama hiyo, very good by the kitu story ka ina come up. Where does justice come in here? Ukiona msee anasema, "I want justice," bro, and you're looking at a scenario like this, where?
See, on the weak person.
Semajipe life.
Which is who?
The woman.
Uh-uh. Why is the woman the weak person here?
See, she's weak. That's when wonder ana give in.
Yeye ndio ana
Si nimesema ni kuperform. There's the weaker one and then there's the strong one who's taking it with their own
but the woman is paying, so who's supposed to be performing is the man.
So she's the weak. The man.
Kwa hivyo the man is the weak.
But who's now the rich one there?
The woman. The weak person here is the man.
No, but they can be rich and weak. They're rich and weak. Rich and weak, yeah.
No.
The guy is poor but strong.
I think that's just a physical thing. I think eventually, for most of these cases, these are rare cases, but eventually, a woman can like want this guy physically is the thing, but the stomach is more powerful than your desires. The stomach. She'll be in your ghetto house for a bit until it becomes now you are pay, you can't pay.
Some fondness kick in ako eh.
She comes and she finds the house is locked. Oh, this is the third day you're eating ugali skuma, my friend. And then this guy just invites her for one outing. Anakula ile steak. Ile place inaitwaje? Chicharito inaitwaje ile place ile ya Brazil. Brazil sijui barbecue something something. Fogo Gaucho. Anamchukua kwa kwanza anampeleka that tender steak.
Itoni Chicharito.
That tender steak anamguzisha hivi. Let me tell you. She'll get attraction for him even if he looks like a goat. I'm telling you. She'll, hey, by the way, those ears are so good.
Hata fondness pia inaletaga hiyo mazoeano.
Yes, fondness.
Anakuja anaanza kuangalia, na kwani unapikaga tu ugali kila siku?
Yes. Yes.
Iko like, na kwani unaogaga tu na maji baridi kila siku? Hautai vitu zinaanza kufunguka.
Yes. Let me tell you, me, there are places
Zina unblock.
Zinaanza kwa
I've been to that have changed my mind about life.
Like, not forget you hear it, oh, luxury. No. Like proper luxury. Forget hizi ma fake fake. But you know where, because you're not used to it. Every time somebody is doing something for you because it's in the plan you are, tulichukuliwa hoteli fulani tulikuwa nafanya project. All inclusive, 5 star. Na see, like every single thing you want. The bed you are sleeping on, it feels like it's all wrong. Like, why are you sleeping on such soft, like it's, you sleep so perfectly. It's like you're not wake up, you're not tired. In fact, you wake up, you're like, you want to run. Alafu hapo kuna mtu anakupea mixture of vitamins na juice fulani ametengeneza hivi na ku nini, ni kama pre-workout. You feel like, I'm saying, how can you not? Like, mpaka in my head I'm like, why the fuck am I not trying to live like this? And I realize that's the root of all evil is that just test it just a bit.
Uonje mara moja tu.
Just
The exposure to it.
Yeah.
Kidogo tu.
No.
Women understand that feeling.
Yes, because they get it quite often.
The apple. They tested the apple, they understand it.
No, kidem, actually that's a good analogy. Kidem kutoka umo anaitwanga, anaonjeshwa.
Ati anaonjeshwa.
Anaonjeshwa. No, it's you. It's like she's very hot.
Even though, oh.
She's very hot. She's from Umo. She just found herself in some place because generally hot people just find themselves in places. They don't come. You're beautiful. Come. You go there, then this guy meets you, and then the next day he's giving you 100K. The next day he's taking you here. The next day you're in Madagascar. The next day you're like, what the fuck is going on here? And then you're like, okay, this is what I deserve.
Unarudi unapatana na chali anaishi Limuru.
Yes, man. No.
Mko na matusi mbaya lakini ni sawa tu, haina shida.
Inabidi mnaona na once a month.
Matusi ni mbaya bro.
No, alafu like,
Watu wa Limuru tumeonewa. Tumeonewa.
no, but sisi ni vitu tunaona wase, I guess people have to move out of this delusion or that people care about morality so much as it, especially when it comes to base instinct, sexuality, food, comfort. My friend, you lose out 100% of the time. As in, I'm saying, even you might lose a very hot woman to a rich guy. She might even be giving you every now and then because uko unampiga vizuri, anapenda hiyo. But she'll never stick to you. Hata haezi jua, atakuibia ile na anafanya espionage level hiding kupea hiyo pussy juu kuna venye ulikuwa unaifikisha pahali, lakini anarudi tu kwa buda.
Ni kweli.
Na buda Aye, anakuja na atapea huyo buda massage hivi.
Kwa security, anarudi kwa security, safety.
Kama huyo buda anataka amkunie kwa chest, atamkunia kwa chest. And you see, that's what people have to
Unataka kuleta hapa baiko bana. Unataka kuleta hapa.
Sasa nini nimefanya tena?
Hizo ni vitu za baiko mbaya hizo.
Mimi na share na nyinyi video mnanimalizia.
Oh, unasikia vile hapo hii Nairobi bukake imejaa.
Bra.
Bros huyu alishare na sisi hiyo kitu tunashangaa umeitoa wapi?
I'm telling you, I was very shocked. It's actually a very
Kwa timeline.
Huh?
popular search term on Pornhub in Kenya.
Si kwa internet.
Mbona sisi hatuipati?
Yes, bukake.
Inaitwa?
Sasa si ni shida yenu.
Hebu just Google it.
Ati uka?
Just Google
Bukake.
Uliza, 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 uliza Baiko.
it, then you
Ah, okay.
Ask.
If I can't describe it because it might get you.
Unamwagiliwa.
No.
Baiko went and searched for bukake.
Yeah.
Okay.
That's what he searched for.
Bukake basically anajua pia yeye.
This is my first time. No, it's my first time that I've never heard about that name.
Haujaisikia? Bukake?
Please. You're the guys who had porn on Waptrick. Please.
To Waptrick.
Please. So even no.
How old are you? Waptrix.
Same mesema sawa ati bukake.
Umeguza album mahali, eh?
No, Waptrix yani tulikuwa tunacheza na GPRS.
Tulikuwa tuna download porn huko kwanza viti sana.
GPRS ka 3P. Ilikuwa 3P.
3GP, 3G.
Resolution 3P. Total about 3 MB.
Nakwambia, hawezi ona hiyo video bila buffering.
Ukiweka volume mingi inaharibu hadi speaker.
Buda hata kuna kitu unaona lakini huko
Ah, ulikuwa unaona.
pixels
No, ulikuwa
Hiyo
ziko chini.
unaona.
time ulikuwa unaona.
Ndio nasema pixels ziko chini sahii ukijaribu kukumbuka
Mama,
Saizi
venye una
no,
huwezi ona.
experience.
the thing is the pics, those pics, if you try to watch the current screen, it looks like a, inakaa blocks.
Hawezi ona. Nikamwambia na paint on.
Inakaa blocks.
Lego movie.
Lego kabisa.
Ah, man.
Lakini hizo siku ilikuwa 4K bro. Ulikuwa unakaa hivi unaona hadi
Bra.
So imagine sasa search, sasa unashtuka nikisikia such an word.
You see,
Bukake si huyu hapa Baiko. Baiko tumalizie tulandie.
the thing, as far as for me, I don't like to pretend. Me, I've been around.
Amen. Na ni poa.
I've been around, I haven't done bukkake, but I've been around where it's there. You want to partake.
What? Okay.
Yeah. No, it's like, if you kwa hizi circles za wasanii ukitembea now.
Okay.
Yeah, there are a lot of degenerates in the industry.
Baiko can coach you.
Sasa ni mambo gani hiyo unaanza, bro?
Lord.
Tunakuona venye unaanza kututumia malink, kumbe ni kitu inaendeleaga tu.
Si ni kitu iko kwa life. Iko kwa, I mean, it's on the internet.
Hakuna mtu ametumia hiyo link. Yaani bana pale tumeshare viwete, bana tumeshare watu wa taxi.
Sasa ni shida yenu. Bra. Shida yenu.
Manze, we've shared a lot of shared moments manze.
But
Till ukatuhit na ati ulisema anatumiwa food.
mgani huyo?
Ile link ulitutumia ya Bukake. Si ulisema anatumiwa food?
Yes.
Oh yeah.
Anakula. Zini hiyo chenye alitutumia.
Ati inakuwa hadi food inakuja pamoja.
Specifically.
Specifically anakula jioni na ni food mob. Then asubuhi akiamka in specific anakiget ready,
Na si food yoyote, it is very specific.
Wanakufanyia
An hour tu.
ana take a laxative.
An hour tu.
yes, laxative.
Alafu anaenda, anachukuliwa anaenda. Show mzima ina take how many?
Tukaonyeshwa akienda na akitoka akicount do.
Ehe. Akicount do.
Hey, muharo.
Ati session ni 20 minutes.
Yeah, but you can get up to $50,000 for that.
Mr. Baiko.
Hiyo ni unajua ni mita 7.
Lord help us.
Kuna job fulani nilikuwa nime
Well, how do you think Huda, no,
Hey. Okay, who does? Okay.
how do you think Huda got to drive a Range Rover and the guy got painted it pink for her?
Hushpuppi mwenyewe.
She knows.
Kuna job nilikuwa
No. Ah, watu wamepita vitu zingine.
But they know another interesting thing. Sio msichana bado tu ni waburu.
Yeah.
Nani? Huda.
Me,
No, Huda.
Huda ni ushago wewe,
I
No,
achana.
don't know much about her.
Huda is Huda.
Ati Baiko, what are you saying?
Nasema kuna job zingine nilikuwa nimeunderrate sana. Sana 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 sana. And most of it ilikuwa ina come from a point of shame. As in, unafanyaje kitu kaa hii? Until mtu akwambie how much, not even money, how much power she is inapita kwa mikono yake. One of them was dominatrix.
Yes, actually that's a big thing.
Now, what is happening with dominatrix? Unaona kuna men are weird creatures. Tulikuwa tunasema hiyo tukianza issue. They love some shit that hakuna mtu mwingine anafanyiwa kitu kaa hii. Unaona? Hakuna. Ni mimi nimekufanya ukafanya hivyo. That is it, bro. That feeling of excitement, yeah, I'm the first one to show you this. Si mimi sikukutoa uvajo, bra nitakutoa ingine.
Utanikunia.
Yeah.
Bro, now women have known that.
Or vice versa. Or vice versa.
Women have known that.
You can fertilize the chest, or the mouth, or the head.
Kidogo tu. Now, kuna mtu ana kidogo tu, Albo.
Manure.
Kuna mtu unaona hiyo market, hiyo target, amekuwa so good at it that now since anajua hiyo ni kitu yenye need uko nayo, she can make you do anything for that need, even wait, and you will pay.
It's an addiction.
Yeah.
It's an addiction.
Yes.
Unajua kuna ile like as far as
Ama it's that dopamine ya excitement of expecting.
let me ask you something. Let me ask you, what drives a man to a point where he fucks a goat
Or a donkey.
or a donkey? What makes a man do that? Sometimes people don't appreciate that urge. Is it overwhelms a lot of people, and the things they do, you're like, okay, let's just continue. Please hide that bullshit, eh? Because society will go to the dogs. Because guys do some degenerate shit, my guy.
Ushaikutana na watu wanafanya ball crushing?
Eh, wanagogwa.
Like you're crushing my balls.
Yeah.
Yes.
Na si ati nakucrush tu, ati nakufinya hivi, bro.
Unagogwa.
Nakanyanga mpaka na pumps, bro.
Oh.
Na jamaa kwa hapo, man, that shit is making him hard.
Wait, you see, and you see this guy is willing to do that, stay months without sex.
Gift hataki kutuambia, lakini I'm very sure that is what happened.
That's how he did his vasectomy.
That's how he lost his
That's how he lost.
mayai zikapasuka.
Yeah.
Kumbe you are going somewhere. Oh.
But you see that's why most people would argue, although it's not for everyone, but for the vast majority, women are a very big incentive for growth.
Kwani ukafikiria ni mimi? True.
For some guys, like as long as it's for a woman, that guy will fucking invent some shit. He'll go and build a factory. He'll go and build a big ass house. He'll buy the best car. Like that is one of the biggest motivators for people because in as far as I'm concerned, Mara mingi, especially kama umepata pudesh sufficiently, inafikanga pale sema, "Hapana, I want to go watch Arsenal every weekend. I want to go watch the All Blacks play in Auckland. I want to go and deep ski dive in the clearest waters. Hii pudesh is just a thing I get every now and then." But you see, when you've gotten to that point, you look at Elon. You know how Elon has dispersed. There's no passion. Like, I want to fuck this one, but at the same time, she looks very talented. She can give me a very talented kid. The entire mathematics has been done. Kuna mwingine unaona huyu amemzalia, lakini hata kumdinya walifanya insemination. Hata he doesn't even want to touch her, but he wants her genes. And you see, that's the levels. But you see now,
So it's that it's still like his own kind of fetish.
Yes. No, you see, the thing is, him, he wants to have as many brilliant kids as possible.
Wow.
Artistic, scientific, you know.
So he has a fetish for his own kind of eugenics.
No, he has, you can call it that. As in, I have no issue with a guy who's realized I'm so much smarter than all these motherfuckers. You know, that's the other thing. Imagine being in his position where you realize I am better than all these people. Imagine how the kichwa gani utapata.
And you see, kuna, I think hapo ndio kwenye sisi tunaenda, we go wrong mostly when we come back to the society. And I'm going to bring it back kwa hii conversation tumekuwa nayo ya justice. You are crying for justice for something that you shouldn't have been in the first place because you didn't understand the rules there. We umeenda hapo, umegongewa dem. Bro, huku unafaa kuwa hapo to begin with. Huku unafaa kuona huyo dem to begin with. Lakini unalia hapo ati yo, hapana, huko unaweza itikia na usonge mbele.
You couldn't protect it.
Yes. Yeah. It's the same way unaenda kwa biashara ya mashamba. You have no money to nini, to protect yourself. This is your first investment. Alafu unaanza kulia umeibiwa.
Umeibiwa shamba.
Yes. Hata bro uliweka pesa yako yote hata huku hukubakisha hata ya lawyer.
Mpaka unalia hapo. Hiyo ndo pesa nilikuwa nayo pekee na alikwambia ununue shamba.
Bara. And you get now kweli kweli mtu anakuwa not necessarily, I think, let me say this, ndio nimeanza kuona light at the end of this rabbit hole. For you, as you were saying earlier, to get to actually experience justice, and it's not justice in the sense of itakuwa fair, as itakuwa fair kwako, lakini itakuwa imekufanyia kazi. You must be a very good victim. Extremely good. That umeibiwa shamba hivi, the first thing you do, unapigia, unatafuta namba ya TV station.
Why? Why?
Serikali saidia.
Ah, serikali, sijui kuna
Kampuni kujeni sahi, wanakam hivi, ushatoa nguo.
Buda unalia hapo, buda unasema, mimi hata sina mahali pa kulala.
Hapo unalia, sina kitu ingine, so that they believe that.
Ongeza watoto pia watoe nguo.
Thank you. Ndio waamini bro, enyewe huko na option nyingine, ndio wasi wengine wakusaidia kufight
It is bad.
Buda hapo unapata justice.
bra.
Hapo ni justice.
But
Lakini ukitokezea kiburi
you will see bad things.
ati mambo wananiibia land, wanataka kujua mimi ni nani.
Ni akina nani hawa? Hebu tuonyeshe bas.
Tutajua kweli we ni nani.
So when we come back to justice, man, I think it becomes very personal according to how strong you are or how weak you are also. Juu msee mwenye akona do, venye tu tumetoka ku describe justice kwake, hata saa ingine ikwangi.
It's certain. Justice kwake ni certain.
Ina depend na ile situation yenye yuko na pia kwenye ana feel that huyu anaweza kuwa amenishinda nguvu kidogo. That is where now ataanza kuclaim for justice. But in normal circumstances, man, bra, we fanya yako, mi nifanye yako, kaa una nguvu tu bra.
Huyu jamaa anakuja court, ashalipa judge.
Ndio hiyo kesi unasikia iko imepelekwa Machakos bana.
Wewe unataka kufanya kesi na mtu ameshalipa.
Kesi yako unapelekwa Machakos, ukifika Machakos unaambiwa rudi Mombasa. Ukirudi
We shall hear your case in 2027 on August.
No, 22, 25.
Thank you.
Sasa mko 25.
22 25.
One of the witnesses hayuko.
Bas, anza kutafuta mwingine na koti inajitoanga vizuri. If you can get another witness, we can proceed with the case.
Sana.
Yes.
Saizo watu ni zina pile up tu charges.
Na uko na lawyer retainer,
Bas.
Buda.
eh? Thank you very much.
Na transport.
Bas, very good.
Kwanza juu umeongea about lawyer retainer, there's a certain word I learned juzi.
Ambulance chasers. You know them? Ambulance chasers are the lawyers, huh? Wenye in a scene of an accident, they're the first people to come there.
Wako hapo.
Wana assess wakijua huyu msee ndio ako kwa makosa. Now the victim sasa ile complete now, hapo ndo saa the victimhood card itachezwa vizuri mpaka hiyo watu kulia.
Wanalilishiwa hapo.
Ambia mpaka mamako alie.
Present.
And the investigators can even go to the victim's house, upate venye mpaka manze ananga chochote.
Amevunjika mguu. Amekalia mitungi.
Ilibidi nimeuza vitu ndio niende nikachekiwe hii mguu.
No, guys set up an entire like set. An old bed, some tired intravenous thing, an old wheelchair. Si unajua tukagongwa, alafu sasa kumbe huyu msee ulewa kila siku.
Na yeye ndio amegongwa, eh.
Now, who sent that?
Walini kidnap wakaenda wakaniacha Karura Forest.
Who sent that audio of a guy who calls a guy namwambia there is money that needs to be released by some NGO. I need you to act like the way COVID has really affected you, like you're suffering.
Hiyo ilikuwa prank lakini.
So you can imagine that guy is performing, trying to show you the way it's bad, bad, bad. So yeah, those are ambulance chasers. See, it's no joke, eh?